Machaji na manyonyo. Wewe unaona venye Waluhya manze, Waluhya wanangoja Sifuna wewe. Hey! Hatukuwahi jua ati Waluhya mko ready hivi. Waluhya, hebu tuonesheni game yenyu bana jo. Juu we. Kila mahali, kila mahali, Kakamega wapi wapi unasikia tu tunangoja Sifuna. Kwanza ni mwanamluya mwingine amesema ati hakuli ugali hadi Sifuna afike ground. Utadedi. Enyewe Waluhya jo, ni kama mimi sijaona Waluhya kama yani wamebambika hivi. Mimi sijaiona. Sijaona mbogi ya Waluhya. Baadhi unajua kwa Waluhya kuna masubtribes mingi sijui nini nini. Lakini raundi Waluhya wote ni kama Waluhya wataungana. Na ujue Waluhya wakiungana, mtu wangu, kwa hii Kenya, siasa imebadilika kabisa. Sijaiona hii. Naangalia tu TikTok nasikia tu hey. Leo ni leo ni leo. Hey. Usitake jua jo, juu ni mbaya.
Edwin Sifuna is now taking his third mega rally to Kakamega. In fact, just check out this post from him, and I quote. At the top it reads, Kakamega Town, Linda Mwananchi Tour. And amongst the guests we have Orengo. I believe it's the same roster. We have Orengo, Sifuna, Babu Owino, Osotsi Godfrey, Richard Onyonka, Omondi Carol, Barongo Obadia, Clive, Honorable Kibagendi, Honorable Brian Weke, Mogeni Eric, Wamboka Wamani, Patrick Makau, Kimilu Joshua, Caleb Amisi, Majimbo Kalasinga. Kalasinga had a fallout with Wetangula, Oundo Wilberforce, Danson Mwashako, Ruben Dolo, Edwin Ngonga and Bob Njagi, ule jamaa ya kutekwa nyara kila mahali, Kenya, Uganda. I hope this time he'll make it home safe. And as you can see, the date there is Saturday the 21st, this Saturday. Now, in this video, I want us to look into some of the activities we are seeing from State House and other quarters ahead of this weekend's Kakamega Mega Rally. And so with no further ado, let's get after it. Number one, in Kitengela, Ruto left Sifuna have a peaceful rally because he did not imagine it would attract hundreds of thousands of people. But once State House realized that Sifuna was a force to reckon with, they immediately dispatched police to Kitengela to tear gas them and kill Vincent Ayomo. And guess what? This time round, they're also planning something sinister against Sifuna. I say this because ahead of Sifuna's Kakamega tour this weekend, Ruto has summoned all Kakamega MPs to State House. Just check out this tweet from the president himself, and I quote, Engaged members of parliament from Kakamega County at State House, Nairobi. Our discussion centered on accelerated development projects, including affordable housing, modern markets, road upgrades, the expansion of Kakamega Airport, completion of Bukhungu Stadium, and deepening access to electricity and water, amongst others. We undertake to work with all leaders, irrespective of their political persuasions, to move this country forward and leave no one behind. And here are the four attached images. Now, it's rather obvious the purpose of Ruto wanting to meet with these MPs. Reason ya kwanza ni kuwapea kitu kidogo because we have learnt our MPs are greedy. Second reason is to give them those false hopes that Bukhungu, oh, tutafanya hii hii na hii. Hizi story ya tutafanya tutafanya, si ati tunafanya tuta. But the most important of all, which still tracks back to the first point of them receiving kitu kidogo, that money kidogo ni ya mfuko, kidogo ni ya kupanga goons kwa ground to disenfranchise and destabilize Edwin Sifuna when he goes there for his Linda Mwananchi tour. Utaona magari zinapigwa mawe, PA system inaharibiwa, chaos every other corner, si tear gas, si nini. That is what the president has called these people to State House for. He has quickly discovered, forget Kalonzo, forget Rigathi, forget this crew. Huyu jamaa ndio anasumbua kwa sasa. And he has to deal with Sifuna perpendicularly, and it has to be now. So if Sifuna you are watching, you need to be very careful. Wewe enda utangaze rally itakuwa mahali fulani, but mu change location in the very last minute for your own good. Unajua hapa we are dealing with a master of dark arts. We must also be very clever. Number two, following Sifuna and Babu Owino's explosive mega rallies, Kalonzo has also taken note of the duo and is now urging them to join hands with the united opposition to send Kasongo home in 2027. In fact, here's a tip.
Sisi ni wazalendo halisi na tutaungana na tukisikiliza ground ya Riggy G na DAP ya ndugu huyu, na hata tunasema ndugu zetu hao wanadhulumiwa wa ODM, kina Sifuna na kina Babu Owino, wakuje tuungane, tupeleke huyu jamaa nyumbani mapema. Wangapi wanasema wakuje tuungane?
Now here's the golden question. Should Edwin Sifuna join hands with Kalonzo Musyoka, Gachagua and Eugene today? The answer for me is yes, but it's not the right time, and I'll tell Sifuna some of the reasons why. Number one, if you, Edwin Sifuna, decide to join hands with Gachagua and Kalonzo today, best case scenario, the United Opposition wins in 2027. You will become an Attorney General or a cabinet secretary or a speaker of one of the houses. That is the best you can get if you join them now. You know, timing matters. But if you take your time to build your name the way you are doing, from Busia to Kajiado to Kakamega to Mombasa to where, Roysambu, tembea kila mahali, piga rally, jenga jina. Even more important than kujenga jina, fungua chama, have vibrant members registered. Now, when you come to sit with the United Opposition, you're not coming as the chaste Secretary General of ODM who is hanging around hana chama. You are coming in as a party leader. You are coming in as somebody who has tangible numbers, and that makes it able for you to negotiate for the deputy presidential seat. If Kalonzo ndo anaendea presidency, Sifuna ndo deputy. If Matiang'i ndo anaendea presidency, Sifuna ndo deputy. Or Babu Owino, whoever within that party will be fronted ndio atapewa. But mukiingia saizi, you have no leverage. No leverage whatsoever. Hauna chama, hauna party members, you only have support on the ground, support which cannot be supported without a party. Because when a poll is done today, it will be a poll about Sifuna and Babu Owino. It is a lost poll. But if there is a party, people like Mizani Africa, IRS na wengine, they can do their polls with 3,500 respondents, 5,000, whatever, and they're able to find a scientific base that, oh, look, hii chama ya Sifuna, it is only averaging 4 points behind DCP in Nairobi, 3 points behind this other party in Kajiado. You can then use that to go and negotiate. Unasema, hapana, Matiang'i hawezi pewa deputy, angalia figa yake na yetu. Mwingine hii, hii na hii, you'll be able to negotiate. Do it now, you are a lost cause, utakuwa CS at best. Do it at the right time, the sky is the limit. And I'm well aware that Sifuna wants to become the deputy president of this republic, because I had him affirm the same in front of Wetangula. In fact, here's the tip.
Mheshimiwa Weta, Mheshimiwa Mudavadi, mimi nimewaheshimu siku hizi, hata huwa siwasemi, lakini niko si ni ukweli. Omwami Wetangula nekhulomanga lelo umbohe ese khulomanga ta, lakini nina ombi kwenu 2027, 2027 hii jamii ya Mulembe hii jamii ya Mulembe tunataka kukua kwa debe ya urais, na kwa sababu nyinyi mmesema mnangoja 2032, sisi ambao tuko na mayuba kidogo tukiamua 2027 tunataka kuingia, tafadhali mtuunge mkono. Nataka mtuungeko sisi wenye tunataka 2027, 2032 ikifika ndakuunga wewe. Wacha nione wa 27, wa 27, wa 27.
So let Sifuna and team take their time and then negotiate with opposition. Mambo ya kuunga watu mkono without knowing what's in it for you is poor politics.
We. Venye Sifuna amesema weekend hii 20 21st of February atakuwa na mkutano huko kwa huko Western. Sasa hiyo najua kuna watu inapea sleepless nights. And for me, Sifuna, you are doing the right thing. Ye, niliwaambia watu wa Luhya Nation ama Western people, it's time for you guys to unite, work together and decide what you want 2027. It's high time that you know hamutakuwa nyinyi mnatumiwa vibaya. Raila amewatumia miaka yote, ni wakati pia na nyinyi musimame, pia Wajaluo waunge mkono, kwani kutakuwa na hasara. So weekend hii Sifuna atakuwa sahii, hata joto ya Gachagua imeishaisha. Sasa mtu anakuwa anaangaliwa, macho yote iko kwa Sifuna. Sifuna, uende slow. Ukitangaza si lazima uende hiyo mkutano because wewe ndio utakuwa target. Ama unagojea unaona kukoaje, ama tactics ni mingi. So hii weekend tuko na show, tunagojea kuona Sifuna na wenzake Western. Hiyo nayo itakuwa moto. Mlikuwa mnasema Gachagua, sasa ni Sifuna ako juu. Maana Western people ni not si Western yote, Luhya Nation lazima mujijue. Mmesimama wapi? Muko kipande gani? Hey, umesapoti Raila miaka yote, raundi hii pia mujisupport. Yes, nashinda nikisema venye Wakisii wamewekwa Wameweka kura zao kwa Matiang'i, na nyinyi kura zenyu mjue ni Sifuna na nani hii, na habari ndio hiyo. Nao huko Wajaluo wabaki na baba. Yes, not baba, sorry, not baba, wabaki na babu. Kama baba hayuko, babu yuko. So na itakuwa mzuri. So weekend hii tunagojea show, itakuwa moto, itakuwa moto sana. Na habari.
Timu ya Oburu na Gladys Wanga, mnadhani nyinyi ndio mko na warembo wenye wanajua kusimama kutusi Babu na Sifuna? Mnadhani sisi timu Linda Wananchi hatuna warembo, eh? Kwanza warembo wetu wa timu Linda Wananchi ndio sahii wanapea Ruto sleepless night na tena wanamconfront? Kama ulikuwa Kitengela na ulikuwa makini, kuna huyu mrembo alienda kwa podium akachukua microphone hivi, na venye alishika tu microphone hivi, crowd yote iliturn crazy. Na huyu mrembo alisema kitu ya maana sana. Nataka niwawekee hii video muangalie kitu yenye huyu dem alisema, alafu mniambie huyu dem anaitwa nani?
Yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana bila Ruto.
Gen Z badi leo nashangaa ni nini msichana hasmile smile, ameka stress ati juu ana trend kidogo, yani kitu kidogo na kidogo namwambia ai
Usikia wapi? Until watoe picha zako za tu ndio utajua
hapa.
siku rahisi.
But they're welcoming you to national politics. Hadi tu mzee tu huko tu Facebook tu tunakupost tu, yani tunakupea platform. Oh, what if leo umegain followers?
Imagine. Oh, but they watu wamenifollow, thanks.
Ukakuwa whole conversation.
Watu wamenitetea pia, acha asanteni.
Eh? Ah, imagine usijue. But at least leo tumejua. You cannot gatekeep Sifuna.
Aki, you cannot.
You can't. Hebu ambie kwanza meaning ya Sifuna.
You can't. Stay strong.
Stay strong.
Inspire yourself.
Inspire yourself.
Focus forward.
Focus forward.
Unleash your potential.
Unleash your potential.
Never give up.
Never give up.
Always believe.
Imagine, always believe.
Yep, sisi.
Munataka kuchezea watu wanaamini na hiyo jina.
Imagine.
Mnadhani mnaweza bully watu?
Hata si hivyo wapi? Unajua hata huyu mwenye ananipiga hata yeye ni Sifuna. Ni vile hujajua.
Hata yeye ni Sifuna. Unleash your potential.
Imagine pia wewe ni Sifuna. Unleash.
Unleash your potential.
Unleash.
Hii kitu ni bigger than all of us. Hamuwezani nayo, is a tsunami. Kwanza na Kakamega sasa si mutatufanyia nini tukitoka Kakamega?
It is. It's a movement, it's a wave.
Na vile tutakuwa warembo wengi Kakamega.
Ah, ngoja hiyo mpaka tunapaka makeup tuonaona hivi.
Hey, mbaya. Hata tuna change merchandise, hatuvai zile t-shirt tena.
Eh.
Ah, kuna zingine sasa tunatengenezesha.
Tunanunua mpya. Eh, bas, thank you one time.
Watu wa tea. I want time.
One time na sisi wote ni Sifuna hata wewe.
Sisi ni Sifuna.